Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Mi nataka kuzungumza kaunti yetu ya Nairobi. Ya kwamba nataka kuuliza Edwin Sifuna, Passaris na Sakaja. Mlichaguliwa muhangaishe wafanyabiashara wa Nairobi. Kwa sababu hatutaruhusu njama ambayo governor, women rep, senator wameshirikia kutuhangaisha sisi wakazi wa Nairobi. Number 1, hatuna dawa. Number 2, Nairobi ni chafu. Number 3, wanahangaisha wafanyabiashara kule Muthurwa. Hatutaruhusu sisi kama wenye matatu tuhangaishwe na gavana Sakaja. Na hii nataka kukuambia Sakaja, wewe kama ungekuwa mjanja, ungeshafunga virago zako zote, ungepeleka huko kwenu, uanze kutulia ukingoja ukiendanga. Hata usunguke Raila Odinga, ununue wabunge wa ODM, upeleke Addis Ababa mahali ya Raila Odinga wako, bado utakusafirishwa. Hatuwezi kuwa na governor yenye isaidie vijana. Huyu ndio governor ovyo. Kama kuna governor ovyo hii Kenya ni Sakaja.
Kabisa.
Tangu tuchague county government, Kidero ilikuwa afadhali, alikuwa anakula na vijana.
Sonko pia.
Sonko alikuwa anajali vijana. Huyu ni governor mara anajali matajiri. Tunataka kudhibitisha 2027 kama hao matajiri wa Karen watakuchagua, ngoja kuja kwa debo wakuchague. Uweze hangaisha watu wa Hawkers Nairobi kama hujaambia mahali wanapelekwa. Uweze hangaisha watu wa matatu kwa sababu umemea pembe. Wewe kama umemea pembe kama Sakaja, sisi pia tunakuambia wewe ni useless, hatusaidii, tangu chagulia huna faida kwetu. Nani Sakaja amesaidia Nairobi? Umesaidia nani? Vijana wangapi umesaidia?
Ako na ubwakini.
Ni nini umetusaidia tangu chaguliwe? Kazi yako ni kufuata Raila Odinga mahali anaenda. Kwani Raila Odinga ndio mtu anafaa kufuatwa? Baba anafanya kampeni yake Addis Ababa, wewe pia unaandamana na yeye. Wachana Raila Odinga. Fanya kazi yako. Kazi ulipewa ufanyie wananchi. Raila Odinga anataka kura ya Ruto, hataki kura ya Sakaja. Aibu, unachukua pesa yetu unasafirisha na wabunge wa ODM Addis Ababa mahali Raila Odinga anafanya mkutano. Wakati hao watu wanakufa njaa. Watu wamekosekana kupata dawa kwenye hospitali. Then wanatubeba fala. Sakaja hata ufuate Ruto. Hata uibe ngapi? My friend, unaenda nyumbani. Afadhali tukuwe na mtu kama Sonko. Tuko na mwingine hapa Slay Queen ati Passaris. Tulifanya upuzi sana. Na ndio waambie nyinyi wakati uchaguzi msiambie mtu ati mwenye chama anawaambia atichagua huyu. Passaris hawezi saidia Mkenya wowote unless I maybe mwamaiti. Lakini kama kuna mtu ambaye anatembea, hawa watu wanatubeba fala. Senator ndio huyo. Utakuta Edwin Sifuna kwa TV na redio akiongea juu ya ODM. Lakini huwezi kusikia Edwin Sifuna akizungumza mambo ya vijana wa Nairobi. Ajui hata mahali Soweto iko, ajui Mathare iko wapi, ajui Korogocho iko wapi, ajui Mukuru Kayaba iko, ajui unless Google kwa simu yake. But yeye kama senator ajui. Edwin Sifuna alikuja hapa Jacaranda wakati wa campaign, wakati walikuja na Mheshimiwa Raila Odinga. Mukuru Kayaba alienda na Raila Odinga. Mathare walienda na Raila Odinga. Ani huyu bwana kazi yake kutubeba ufala. Mheshimiwa Edwin Sifuna huna faida kwetu, na sisi pia tunamwambia kwamba unaenda nyumbani. Uende utafute kazi nyingine. Wewe unatafuta kazi ya chief ama kazi ya lawyer. Apply kazi ya nini? Chief Justice.
Ama IEBC.
Ama kazi ya chairman ya IEBC inatakana apply huko. Lakini mambo kuchaguliwa, hatuwezi chagua watu ambao hatusaidii. Mtu kazi yake kizungu kwingi kwa TV. Lakini hapa chini mwananchi, yani unashindwa huyu ni senator. Alichaguliwa Nairobi kuzungumzia nani? Hiyo ndio swali nauliza. Tumebomolea hii Nairobi, huwezi ona Edwin Sifuna. Kwa sababu gani? Hana haja, ako na haja na ODM. Sasa kama uko haja na ODM, ngoja ODM akupigie kura. Mambo ya kublackmail wa Kenya, nataka kuambia vijana. Wakati imefika vijana, sisi wenyewe tuko na nguvu. Tusimame tuchague vijana wetu ambao wako na uwezo wa kusaidia vijana.
Kama Bolu.
Wacha hii mambo ya kutu blackmail hapa nje. Gavana Sakaja unaweza pata kwa hoteli au muone kama kwa South Africa anakula rumba pesa ambao wamechukua county government. But ukienda county government hospital hakuna dawa. Hakuna. Kitu unaweza pata county government hospital ni condom peke yake ndio unaweza pata. Hii ndio unaweza pata. Hiyo tu ndio unaweza pata county government. Hiyo.
Na dawa ya ukimwi.
Dawa ya ukimwi wote wameiba wanauza bwana. Nani akudanganya? Si jana ndio uliona kwa nini? Kwa minister wa afya. Dawa ya TB, dawa ya ukimwi zote wameuza. Hakuna.
Hata hiyo kondom bado wametoa.
Angalia.
Nilienda kuangalia nikapata hakuna. Mimi nasema kweli.
So county government ya Nairobi hawezi kusaidia. Mimi nataka kuambia vijana wenzetu, tusimame kama vijana, tupiganie nafasi yetu ili tuchaguliwe.
Hii mambo mdogo mdogo unaona saa hii Okas wanahangaishwa. Na huyu ndio mtu Okas ndio alichaguliwa. Unajua kama kuna mtu alisaidika ni Sakaja. Sakaja angekuwa kiongozi mjanja kama Sonko, Sakaja angekimbilia wananchi wa kawaida. Lakini Sakaja amesahau, anaenda kutafuta bwenyenye. So tunataka kujua kama watu wa Karen, Lavington wanachagua watu, watakuchagua 2027. Hatuwezi tolerate nonsense. Ati governor unaona ati anafuata tu Ruto. Hapa Soweto akija alikuja kama anakuja maombi. Sasa hiyo governor sikuwa anatajua ya kwamba anafuraha kusaidia mwananchi. Mimi nataka kuambia wana Nairobi, tusidanganywe. Tutafute governor, tutafute women rep, senator tumepata Janice Bolo. So tutafute governor na women rep. Watu waje kutudanganya hapa kwa mambo ya fala fala. Na mimi nataka kuambia vijana, kama unajua uko na uwezo wa kusimama huku umequalify, uko na zile makaratasi ambayo yanatakana, simama. Mtu asikuuzie uoga. Simama. Simama. Mtu asikuuzie uoga. La wakati imefika sisi kama vijana tuchukue nafasi yetu, au wazee waende nyumbani, waende wakipumzika. Mtu aanze kudanganya hapo, nasikia ati Ruto anarudi 10. Kwani 10 sisi ni mafala sana. Kama ni kuiba, sisi ndio tunajua kuiba kushinda Ruto. Unajua ukipelekwa shule unaenda kujifunza kushinda mwalimu wako. Hiyo ndio kitu inakupeleka shule. So mtu anakuambia Ruto ni mwizi. My friend, kama sisi tunaweza jua ya kwamba Ruto kuna pesa ngapi kwa akaunti yake na hajatupea detail yake. Hajatupea detail na tunajua pesa ambayo kuna kwa akaunti yake. Sasa kuiba kura ndio atatushinda. Kuiba tu kura Ruto itatushinda. Niambie nani atachagua Ruto? Kama Wajaluo wapige kura, Raila Odinga ni wako pigia kura, sasa watapigia Ruto. Watu wanakudanganya hapa, tuko nyuma yako. Nyuma gani? My friend, kama kura ya baba ililala 850. Sasa toa Raila Odinga peleka AU. Sasa imebaki na Ruto. Ruto kama utapata kura mingi ni 50,000. Luo Nyanza. Hiyo ni kura mingi zaidi.
Hata hiyo 50 ni mingi.
Hiyo ume sweat, umetafuta na njia yote. Ndio upate wewe ndio ufuate Ruto bwana. Nini utawaambia hapa bwana? Eh? Hiyo ni kweli ya mambo. So hii watu waseme waambie kweli. Hakuna jinsi Ruto anaweza kutushinda. Kama Mount Kenya imeenda, Western imeenda, wapi hawini mbaki na Ruto?
Wakisii, Wakisii.
Wakisii wameondoka.
Hatuko huko.
Hatuko. My friend. Hakuna leo nataka kuambia kweli, unajua watu wengi hawajui. Hakuna Mkisii anaweza pigia Ruto kura ile, nataka kuambie. Angalia tu tu. Wakati Ruto alikuwa anasimama akitafuta Uhuru kura. Asi alikimbizwa Kisii. Wakina yao wakimbiza Ruto. Si ni wa Kisii?
Mpaka kiatu yake hajawahi chukua, ilipaki nyuma.
Hata kiatu ilibaki.
Ilipaki nyuma, haijawahi chukua.
My friend, 207.
Wewe ndio umesema.
207 wakati wa Pentagon, Ruto alikuwa ODM, watu wa Kisii walipigia PNU. Ndio fuata historia wa Kisii. Wawezi pelekana na Ruto.
Mluya.
Ndio sikia huu mkora ambaye anaitwa Osoro na bweka kama umbwa iko na njaa.
Osoro ni bure.
Fala.
My friend.
Soro wewe ni fala.
So ukijaribu kupiga siasa ya Wakisii, weka kura ya Mkisii kando na Ruto.
Wewe ni gribish.
My friend, Ruto na Wakisii ni kama usiku na mwangaza. Haiwezi pelekana. Mtu asikudanganye. Tuliona 207, tuliona 202. My friend, si double chance. Wao watu wanajua kitu watafuata.
Kichwa, kichwa. Kwa papa kichwa.
Usidanganywe. Nikimalizia, kama kuna watu Ria nasimama Kisii County Senator. Mimi nasimama Embakasi Central Constituency mbunge 2027.
Oburu afiki 2027. Mimi nishapiga hesabu.
So nataka kusema hivi, vijana wenzetu, kuna mama mmoja ambaye amejenga shule kule Marsabit, na huyu mama ametumia pesa yake, sio women rep.
Eh. Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana nataka kuuliza Passaris hapa Nairobi.
Eh.
Passaris kuna pesa ya NGAAF 8 million.
Hata tuna women.
Ule mama ameajiriwa, anafanya kazi kwa wazungu, amejenga shule ambayo ni yake, akajengea wananchi.
Yeah.
Sasa ambaye anauliza pesa ya wamama ya NGAAF 8 million inaendanga wapi?
Inaendanga wapi?
Hii ndio swali nauliza. Kama women rep ya Marsabit hawezi jenga shule, hawezi peana faida, hawezi peana pesa ya maendeleo, sasa mwenye ambaye ameajiriwa ndiye anaweza jenga shule. My friend wa Kenya, tufuate viongozi wanajala watu. Ndio maana nilisema hapa juzi, angalia Bolo. Hao ni watu ambao wanafaidi watu. Tujaribu kufuata viongozi ambao wanasaidia watu.
Kweli.
Twende Siaya, kuna women rep ambaye sio mpaka. Hawezi saidia mtu.
Kumbafu sana mjuku.
Hawezi. Hawezi saidia mtu. Ataitwa mpaka tange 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 ya ujinga.
Ati Christine Ombaka.
Hiyo ni amefuata tu ODM.
Ujinga. Hao ni magirlfriend wa ODM.
Ma girlfriend ya chama.
Wataenda home.
My friend, lazima tusemane sio kweli.
Maslahi Queen.
Mimi nataka kuambia watu wa Marsabit, chagueni huyu mama ambaye amewajengea shule.
Yeah.
Uliza women rep ni nini amefanya na kazi.
Anaitwa nani? Anaitwa nani mjukuu?
Anaitwa Fatuma Daraso.
Fatuma direct. Direct.
Lazima tuseme ukweli ya kwamba kama unasaidia watu, Madam Safun, Madam nini?
Sasa tunataka change. Jina yake ni ngumu.
Lazima tufanye kazi.
Direct.
Madam Daraso, fanya kazi jinsi Mungu amekujalia na pesa zako. Fanya kazi Madam Fatuma. Saidia watu. Mimi nataka kuuliza wana Marsabit. Leo hii kuna women rep.
Yeah.
Uliza huu women rep ambaye alichaguliwa na UDA.
Amefanya nini?
Pesa ya NGAAF 8 million every year inaenda wapi?
Iko wapi?
Hii inaenda wapi?
Iko wapi?
Sasa ule ndio dunderhead. Macho kubwa kubwa kwa parliament. Ati Bensouda, Bensouda ya ujinga.
Na kizungu mingi zenye hata kuna hata maana.
Kizungu mingi. Hawezi saidia watu wa Homa Bay. Ati Bensouda, macho tu kubwa kubwa, amenona kama drum.
Na amenona kama
Macho ndiyo anakodoa, lakini hawezi saidia watu.
Ikuje tu.
Kwa hivyo hii ni siasa bwana, tunasema kweli. Uliza huyo anajiita Bensouda, 8 million ya NGAAF iko wapi?
Iko wapi?
Madam Governor Wanga wakati alikuwa women rep wa Homa Bay ametumia NGAAF vizuri. Huyu amepeleka wapi?
Hakuna, ni kukula tu
Migori, ule mwanamke Fatuma alichaguliwa independent. Huyo mama saa hii mwaka jana alichukua wakili kama 10 ikiongozwa na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo, akaenda kutafutia wajane certificate, title deed wajane wote kaunti zote 8 wa Migori.
ya mashamba. Huyo ni mwenye anachapa kazi.
So akutafutia title deed.
Lakini ule mnono
So ukiona Fatuma anachapa kazi, so mtu akikuuliza mimi nashindwa na huwa nini?
Wa Homa Bay.
Wa Homa Bay na Kisumu na Siaya,
An gi pesa.
Na macho kama torch.
nashindwa kazi wanafanya. Eh? So nataka sema kwa lazima tufuate viongozi.
Ah, we timo kamano yawa.
Nikimalizia, Paul Kimani Mbuthia.
Ah,
Paul Kimani Mbuthia, kijana mwenzetu.
Gen Z mwenyewe.
Lazima tuseme kwamba Gen Z tuchukue nafasi yetu.
Gen Z mwenyewe. Hao wazee wanaenda home.
Kandara constituency lazima tuchukue nafasi ya uongozi. Kama unaogopa wazee, wewe endelea kuogopa wazee. Mimi nasimama Embakasi Central.
Mimi si haya.
Oria TV anasimama Siaya.
Oburu afiki 2027.
Paul Kimani Mbuthia, Kandara constituency 2027.
Timo neno, koro anyise ni ok ahero.
Kijana mchapakazi.
Afiki. Uko na pesa? Kama sasa anatembea hivi.
Lazima tuchague vijana wenzetu.
Uko na pesa?
Lazima tuchague vijana wenzetu, watu wa Kandara.
Mavijana, yes.
Simameni kidete na kijana
Mavijana. Kidete.
Paul Mwangi Kibuthia, lazima tulete vijana. Mambo hayo kuwadanganywa bwana. Kandara kuna sasa maendeleo.
Hizo vitu peti peti.
Wind up.
Lazima tulete watu ambao wanafanya kazi.
Peti peti.
Lazima tushirikiane vijana, sisi wote kama vijana tuchape kazi.
Yes.
Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you.